Mwanaume mmoja awashangaza wengi baada ya kukimbilia kituo cha polisi akiwa mtupu, yaani uchi wa mnyama. Kabla sijakupatia habari kamili, mtazamaji wangu, nitumie nafasi hii kukukumbusha kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. E bwana, kuna vitu vinaweza kutokea vikawashangaza na kuwaacha na butwaa watu na hata dunia kwa ujumla. Kuna vitu vyaweza kutokea vikakufanya uweze kucheka, ukashangaa, lakini pia wakati mwingine ukasikitika. Jiulize wewe utachukuliaje ama utaonaje pale ambapo utakutana na mtu mwenye akili timamu akiwa uchi wa mnyama akikimbia sehemu kama kituo cha polisi. Hapa najua utapata jawabu kuwa huenda kuna zito limemkuta mpaka kufikia yeye kuamua kukimbilia polisi. Kwani tumewahi kuona pia matukio kadhaa mwizi akikamatwa na wananchi wengi wenye hasira kali, basi akiona polisi wamefika hujitahidi kutoka mikononi mwa wananchi na kukimbilia kwa polisi. Tena wengine hukimbilia kupanda gari za polisi wenyewe bila kupandishwa. Sasa tukio linaloendelea na linaloendana na hilo limetokea ambalo kiukweli limewashangaza wengi. Na hii ni baada ya mtu mmoja kukimbilia kituo cha polisi akiwa uchi wa mnyama. Mwanaume mmoja nchini Kenya amekimbilia kituo cha polisi cha Embakasi jijini Nairobi akiwa hana nguo hata moja baada ya kukimbia kutoka kwenye fumanizi nyumbani kwa mke wa mwanajeshi. Imeelezwa kuwa mume wa mwanamke huyo ambaye ni mwanajeshi alirudi ghafla nyumbani bila taarifa na kumkuta mkewe na mwanaume huyo wakiwa ndani, ndipo alipofanikiwa kukimbia. Alifika kituoni akionekana mwenye wasiwasi mkubwa, huku akiomba msaada wa kuokolewa dhidi ya mume wa mwanamke huyo aliyekutwa naye, ambaye alikuwa anamtafuta kila mahali. Akiandikisha taarifa katika kituo cha polisi, mwanaume huyo aliyefumaniwa amesema kuwa mwanamke huyo alimwambia kuwa yeye ni mjane baada ya mumewe kufariki katika shambulio la Dusit D2 mwaka uliopita. Pamoja na kufika kituoni hapo, mwanaume huyo alionekana anayetamani kuingizwa sero haraka ili kutokukamatwa na mwanajeshi yule. Mtazamaji wangu, hili limejiri nchi ya jirani ya wenzetu hapo Kenya, ambapo kiukweli limesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine. Basi na mimi nikasema ni share hapa na wewe. Nataka uniambie wewe, ungekuwa ndo huyo mwanajeshi, ungechukua uamuzi gani? Ungeachana na huyo jamaa au ungetafuta njia nyingine ya kumpata? Drop your comment hapa chini na mimi nitaisoma. Mimi ni Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.